Miili ya Watanzania 13 imewasili hapa nchini usiku wa saa 4 ikitokea nchini Uganda baada ya kupata ajali ya gari nchini Uganda na kusababisha vifo vya watu 13 na majeruhi 6. Serikali ya Uganda imelipia gharama za ndege kusafirisha miili hiyo na kuahidi pia kulipia matibabu kwa waliojeruhiwa katika ajali ya juzi usiku. Ajali hiyo ilitokea baada ya basi ndogo aina ya Coaster lililokuwa likitokea Kampala kuelekea Tanzania kugongwa na lori na kusababisha vifo vya watu 13 na kujeruhi 6. Tuungane na mwandishi wetu Jamal Hashim aliyefika katika uwanja wa ndege wakati miili hiyo ikiwasili.
Uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam majira ya usiku, nikiwa uwanjani hapa, mili ya watu 13, familia ya naibu waziri na mbunge wa zamani wa jimbo la Mpwapwa Dodoma, Gregory Teu, ikiwa inawasili hapa ikitokea nchini Uganda. Watu hao walipata ajali Septemba 17 mwaka 2017 majira ya saa 4 usiku katika barabara Masaka, Uganda, wakiwa njiani kurejea nchini Tanzania baada ya kufanya sherehe ya harusi.
Nipende kusema tu kwamba tumepokea miili hii na tunatoa pole sana kwa familia. Usiku huu miili inaenda kulazwa katika hospitali ya Lugalo, na asubuhi kuanzia saa 2 asubuhi ratiba itaanza kwa ajili ya kuaga miili katika hospitali ya Lugalo. Kwa kweli kila upande umeshiriki kikamilifu sana, na tunatoa shukrani sana kwa serikali ya Uganda kwa namna ambavyo wameweza kuhudumia miili mpaka kufika hapa. Lakini pia tunatoa shukrani nyingi sana pia kwa serikali yenyewe ya Tanzania kwa namna ambavyo imetoa mchango mkubwa pia katika zoezi hili zima. Lakini na bado pia baada ya kupokea tunaendelea mpaka hapo miili hii itakapozikwa.
Baada ya kushuka katika uwanja huu wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, jeshi la wananchi zikibeba maiti hizi 13 moja moja kwenye gari kwa ajili ya kuzipeleka sehemu husika. Mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.